Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Kijamaa ya Vietnam Truong Tan Sang amepokelewa rasmi na mwenyeji wake Dr. John Magufuli, Rais wa Tanzania, Ikulu jijini Dar es Salaam kwa heshima zote za kidiplomasia.
Katika lango kuu la kuingilia Ikulu, Rais Sang anayeongoza taifa lenye watu zaidi ya milioni 90 aliambatana na mke wake Mai Thi Han pamoja na ujumbe wa serikali yake. Walipokewa pia na makamu Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo wamefanya mazungumzo na kukubaliana kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili. Waandishi wetu Elisha Elia na Fatma Matulanga waliko kwenye ziara hiyo wametuandalia taarifa ifuatayo.
Hivi ndivyo ambavyo Rais Truong Tan Sang wa Jamhuri ya Kijamaa ya Vietnam anavyowasili kwenye geti kuu la Ikulu hapa Magogoni, Dar es Salaam na kupokelewa na mwenyeji wake Rais John Magufuli, ikiwa ni ziara ya kikazi ya siku 4 hapa Tanzania. Mengi ambayo yanatarajiwa kujitokeza katika ziara hii ni pamoja na ushirikiano wa kibiashara kwa maana ya kiuchumi, lakini kubwa ni diplomasia. Baada ya kulakiwa na mwenyeji wake, ukawa wasaa wa kupigiwa nyimbo za mataifa yote mawili pamoja na mizinga 21. Kisha akakagua gwaridi la heshima lililoandaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Ikawa ni nderemo na vifijo alipokuwa akielekea kwenye ukumbi wa mazungumzo. Ujumbe wa viongozi wa nchi zote mbili ukakutana na kujadiliana mambo mbalimbali, ikiwamo wafanyabiashara wa nchi hizo mbili kutotozwa kodi mara mbili wakati wafanyapo biashara kati ya Tanzania na Vietnam. Na baada ya mazungumzo yao ndipo viongozi hao wakuu wa nchi walipokutana na waandishi wa habari kisha kueleza kwa kina masuala waliojadiliana.
Na wameshapunguza umaskini kwa 50%. Imeshakuwa middle income country. Sisi tangu mwaka 60 bado tuko kwenye nchi maskini. Kwa hiyo hiyo ni challenge kwa nchi yetu kama Tanzania kwamba tunatakiwa tujifunze. Wao uzalishaji wa mchele wanalima mara tatu kwa mwaka, sisi mara moja, na inawezekana production per heka ni ndogo. Walikuja wakachukua mbegu za korosho mwaka 76, leo wanaongoza duniani kwa kuproduce korosho. Sisi hata ile zao la korosho lililokuwepo linazidi kuteremka chini. Samaki inawezekana hata nao walichukua huku, sina uhakika sana, lakini leo Vietnam ni wazalishaji wa samaki sana kuliko nchi yetu ambayo ina maziwa zaidi ya 21, ina mito kila mahali, ina bahari kila mahali, lakini production ya fishery industry iko chini. Sisi tuna ng'ombe karibu zaidi ya milioni 22, 23, na nafikiri tunaweza tukawa wa pili baada ya Ethiopia, lakini uchumi wetu hata ngozi zetu za viatu tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa sisi wa Tanzania tujifunze, tusiogope kujifunza kwa wale waliotutangulia, ili na sisi nchi yetu tuweze kutoka mahali tulipo.
Baada ya kumaliza ratiba ya Ikulu, Rais Sang aliondoka na kuwasili ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi CCM Lumumba, ambapo alipokelewa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Dr. Jakaya Kikwete na kufanya naye mazungumzo. Baada ya mazungumzo yao ndipo Dr. Kikwete alipokutana na waandishi wa habari kisha kueleza uhusiano uliopo kati ya vyama tawala vya nchi zote mbili.
Na hata wakati ule tulikuwa kwenye Youth League tulikuwa tunakusanya michango, na wakati mmoja mtu ambaye aliwasilisha michango ya vijana alikuwa Mzee Benjamin Mkapa wakati ule, wakati Youth League. Ndio uone uhusiano tuliokuwa nao huo. Sisi wengine tukiwa kwenye vyuo vikuu, mimi nikiwa Kibaha Sekondari pale, mwenyekiti wa mmoja wa vijana pale, tulikuwa naita watu wa Vietnam kuja kuzungumzia pale mapambano yao. Kwa tumekuwa na huo historia ya muda mrefu, na ndio maana rais huyo yeye ndio kiongozi wa chama kule akaona katika safari yake aje atutembelee makao makuu ya chama kuweza kusisitiza wanavyoona umuhimu Wa vyama vyetu viwili kuendelea kushirikiana kwa karibu, na ushirikiano wa vyama vyetu viwili utasaidia pia kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu na serikali zetu.
Mara baada ya Rais Truong Tan Sang kumaliza mazungumzo na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, hapa ndipo anavyoondoka kuelekea na ratiba zingine. Ikumbukwe kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe na kiliwahi kuwa na sera ya ujamaa, na nchi ya Vietnam ni nchi kongwe na imekuwa na sera ya kijamaa pia kwa miaka mingi. Uhusiano kati ya nchi hizi mbili ni wa takribani miaka 50. Kutoka hapa katika ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba jijini Dar es Salaam, mimi ni Elisha Elia wa TBC, na sasa na kuunganisha na mwenzangu Fatuma Matulanga aliye kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam kuendelea na matangazo ya ziara hii ya Rais wa Vietnam. Kwako Fatuma.
Asante sana Elisha Elia. Mtazamaji, kama unavyoona ndani ya ukumbi huu ndipo ambapo wafanyabiashara zaidi ya 50 wapo ndani ya ukumbi huo walioongozana na Rais wa Vietnam Truong Tan Sang, ambapo wapo hapa kutafuta namna ya kuweza kufanya makubaliano ya kibiashara kati ya wafanyabiashara hao na wafanyabiashara wa Tanzania, na hilo litakuwa rahisi zaidi kwa sababu mapema leo Rais wa Tanzania John Magufuli na Rais wa Vietnam wamefanya makubaliano ya kupunguza kodi, ambapo mfanyabiashara hivi sasa atalipa kodi upande mmoja tu kama ni Vietnam au hapa Tanzania, na hiyo itamrahisishia zaidi katika ufanyaji wa biashara.